Bwana, msanii Mbosso sasa hivi amelazwa hospitalini bwana, kutokana na ugonjwa wake ambao unamsumbua sana. Ni ugonjwa wa moyo huu. Umekuwa ukimsumbua kwa muda sasa. Huwa anaenda hospitalini, yani kama vile check up ya kila baada ya kama miezi mitatu hivi. Sasa hivi anakwenda anapimwa, alafu anawekwa sawa, alafu anarudi. Sasa hivi ulikuwa umemzidia juzi, ikabidi aweze kulazwa hospitali pale, na ni jambo ambalo linahuzunisha sana. Msanii wengi wakimlilia, anasema kwamba Mbosso ana nyimbo kalikali sasa hivi, alafu anataka kupotea. Sasa itakuwaje? Yani anataka kupotea kwenye game. Ni ugonjwa tu, anapoelezea mwenyewe anasema huu ugonjwa ni kama vile amerithi, sababu hata mama yake yupo nao na hata pia shangazi yake pia yupo na huu ugonjwa, na wanasema mama yake kuna muda anatetemeka hadi miguu. Kwa hivyo anasema yeye hajilaumu, bali ni ugonjwa tu kama vile amerithi kutoka kwa ukoo. Mtazamaji, kumbe kuna magonjwa mengine unaweza ukarithi. Bwana, ilikuwa sijui, hapa ndio nimeweza kujua. Zidi kusubscribe katika channel yetu Umbea Media TV, tuzidi kusonga wote. Sasa wasanii wengi wameweza kuhudhuria kwenye, yani wameweza kuvisit Kiswahili tunahitaji mtazamaji, yani tuseme tu kumhudhuria kwenye ile hospitali aliyokuwa amelazwa pale, na daktari Mbosso mwenyewe anakuambia daktari aliweza kumpima na akaweza kufunguka mambo mengi. Akamwambia Mbosso ya kwamba huu ugonjwa wako inapofikia miaka 30 basi unaweza upate changamoto sana kupata mtoto. Sasa akasema kwamba kidogo Mbosso huu ugonjwa unamtia wasiwasi daktari pale ambapo alimwambia hivyo. Ndio maana unaona Mbosso ana watoto wawili sasa hivi, na kila mtoto anayeletwa basi hakatai, anamchukua. Na sijui ni kwa sababu hii ama ni sababu gani. Naona wengine wakicomment namna hiyo. Bwana, waliomtembelea pale hospitalini ni wasanii mbalimbali, ikiwemo Queen Darling. Queen Darling amemhaga alafu akalia sana pale mtazamaji. Anahofia anaweza akampoteza Mbosso, na Mbosso ndio msanii wake pia ambaye anamkubali. Queen Darling mtazamaji, ndio leo nimemuona bana. Na anajua kujificha huyu Queen Darling. Kwa muda wote leo ndio nimemuona ameweza kujitokea ama kujitokeza pale mtandaoni. Amekuwa amekaa kimya sana, sababu siku hizi hata haimbi tena, sijui shida imekuwaje ama kashazeeka. Kuna msanii mwingine kama vile Dulla Makabila aliweza kumhudhuria pale. Baada ya kumhudhuria kwenye ile hospitali akaweza kuweka ile nyimbo yake ya moyo. Anasema kwamba moyo kumbavu zako, sijui moyo mbona unafanya nateseka hivi. Na msanii mwingine aliyemhudhuria pale nikiwa kuna wasanii au comedian kama vile Asma Jedi, sijui Asma Jedi, sijui Majedi. Baada ya kumhudhuria pale Asma ndio alikuwa wa kwanza kumsomea dua, na baadhi ya watu familia ya kwao wakaweza kuja pale kumsomea dua, na watu wengine kutoka Wasafi pia waliweza kutimba pale wakaweza kusoma dua na yeye. Kuna huyu jamaa mweupe huyu, anajulikana kama vile anaitwa nani huyu, Haji Manara, alikuweko pale pia kumpa pole Mbosso kwa mkasa ule ambao umemtendekea pale kuhusiana na ugonjwa wake wa moyo. Cha kushangaza, watu wanazidi kushangaza, wanasema kwamba mama yake mbona hakuja hospitalini pale, lakini mama yake si eti hakuja bali alichelewa kuja, lakini aliweza kufika. Nadhani wale wana comment namna hiyo nimeweza kuwajibu swali lenu. Halafu pia kuna watu wanashangaa sana, msanii Diamond Platnumz aka Simba la Masimba Dangote, msanii wake huyo ambao ndo Mbosso Khan Bwana Kirungi, lakini hajakuja hata kumhudhuria, yani hajakuja hata kumtembelea katika hospitali ile. Na ikumbukwe ni baada tu ya muda kama mwezi mmoja umepita Mbosso alipotoka Wasafi ndo ugonjwa huu umeanza kumsumbua tena, lakini Diamond Platnumz hajakuja kumtembelea pale hospitalini. Lakini kuna kitu amekifanya, ameweza kutoa nyimbo ambayo inajulikana kama vile Moyo. Sasa watu wanazidi kucomment sana, wanasema kwamba Diamond Platnumz kwa nini hajamtembelea msanii wake na ameweza kuachia nyimbo, yani ni kama ameachia nyimbo ya Moyo ndio iweze kupita na upepo iweze kupita na huu upepo wa Mbosso. Bwana, hao ni maoni tu ya watu, lakini sioni kama yana kauli hii zina ukweli wowote. Lakini pia Diamond Platnumz, kumbukwe Diamond Platnumz ni brand kubwa, yani popote anapokanyaga kutafurika. Kama juzi umeona alikuwa anaenda kushoot hiyo video ya Moyo kwenye stand ya mabasi pale, lakini kulifurika. Sasa ni kama Diamond Platnumz anaogopa hali hii, anaweza akaja pale alafu shughuli za watu ikawa zinafanyika kwa ugumu kiasi. Ndio maana Diamond Platnumz mwenyewe hajaweza kutokezea. Mwijaku, jamaa anajulikana kama vile Mwijaku ndio chawa huyu, haeleweki huyu, bora tu na hela, yeye anakuwa chawa wako. Ameweza kuachana huyu Mwijaku sasa amewachana wale wote waliomtembelea Mbosso, halafu wakajirekodi na kuposti. Wale watu ambao wamemtembelea Mbosso kama ambavyo nimekutajia Asma, kuna Haji Manara, Dulla Makabila, na wasanii wenzake kama vile Yami, hao wote wamemtembelea Mbosso afu wakajirekodi na wakaposti. Sasa Mwijaku hapa anawapa dawa yao, anawaambia kwamba huo ni unafiki. Unaendaje hospitali pahali ambapo mtu ni mgonjwa afu unaanza kujirekodi? Kama umeenda kumtembelea, si uende tu kimya kimya, umpatie matunda basi, mpige naye story alafu mchongo uishe. Lakini mambo unaenda alafu unaanza kujirekodi. Sasa anasema hiyo sio kwa nia nzuri, bali hiyo ni unafiki, inaonyesha hali ya unafiki, alafu pia inataka ni kama vile unataka show off, yani uonyeshe watu kwamba ni kweli mimi nimefika pale. Mwijaku anaendelea kuachana, anasema mtu aliyefaa kurekodi ni Mbosso tu peke yake. Mbosso tu peke yake aweze kurekodi post ili awaambie followers wake kuwa ninaumwa na jinsi ninavyoendelea ni vizuri ama si vizuri. Lakini mpaka sasa ameweza kupona na Mbosso kiukweli yupo vizuri. Bwana Mwijaku huyu sana zingine ana akili zake huyu. Bwana, kama unakubaliana na hii kauli ya Mwijaku kwa kusema kwamba walioenda kwa Mbosso na kujirekodi walikuwa wanatafuta kiki ama walikuwa ni kujionyesha tu, bali sio kwa mapenzi ya Mungu. Kama unakubaliana na hii kauli yake huyu Mwijaku, dondosha comment hapo, unaambia bwana, mimi nakubaliana na kauli yake huyu Mwijaku. Ila kama haumkubali Mwijaku, basi pia nidondoshee comment unaambie hapa Mwijaku ni kama anazingua. Subscribe, like and share.